Kwanza, ile hati kuu ya ardhi iko mikononi mwa rais, kwamba ardhi inamilikiwa, ardhi ya umma imeshikiliwa na rais kwa dhamana yetu wote sisi. Kwa anachokifanya rais ni kutupa ukodishaji au upangaji ambao anataja kiwango kwa maana ya kipindi, miaka 33, miaka 99, kutokana na vile atakavyoona. Sasa ukishakubaliana na mtu, kama kweli mmekubaliana kimauziano, bado hujawa mmiliki. Umiliki huo ni lazima kibali kitoke kutoka mamlaka husika ili uweze kutambulika kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo kiufundi hatua ni mbili. Moja, kama kweli unataka kufanya umiliki, unatakiwa uingie kwenye makubaliano ya mauziano ambayo hayakupi umiliki. Umiliki unatolewa na mamlaka, kitaalamu wanaita conveyance. Ile ya kwanza mauziano inaitwa sale. Kwa hiyo na hiyo sale lazima uithibitishe na conveyance. Unaweza mkauziana lakini mamlaka zikakataa. Kwa hiyo hicho ni kitu tofauti. Sasa baada ya kuyaeleza hayo yote, kama nilivyosema kwamba nimethibitisha, sisi kama mawakili tuna maelekezo gani kutoka kwa mteja wetu? Mteja wetu Ghalib Said Mohamed ametupa maelekezo yafuatayo. Moja ni kuchukua hatua zote za kisheria dhidi ya mtu yoyote anayefanya upotoshaji huo wa umiliki na uendelezaji. Na tunampa changamoto mtu yoyote ambaye anadhani kwamba ana haki yoyote ya umiliki kuleta vielelezo vyake naye hadharani au katika mamlaka zinazohusika pale ambapo ataona inafaa, na sisi tuko radhi kwenda kuthibitisha vinginevyo kwa mujibu wa vielelezo tulivyonavyo. Lakini mbili, mteja wetu ametupa maelekezo kutumia sheria zote za nchi kulinda heshima yake aliyojijengea kibiashara ndani na nje ya nchi. Katika muktadha huo, sisi tunaona kwamba ni wajibu wetu kuchukua maelekezo hayo kwa kuwa ni maelekezo ya kihalali ya kisheria, na sisi tuna ruksa ya kisheria ya kufanya shughuli hizo za kisheria kuhakikisha kwamba mtu yoyote ambaye anaathiriwa na mtu mwingine kinyume na sheria, kuhakikisha kwamba sheria inafuata mkondo wake. Tuko tayari sisi kama wanasheria kwenda katika ngazi yoyote ya kisheria ili kuyatetea haya ambayo tumeyazungumza. Naomba kuwasilisha mbele yenu ndugu wanahabari. Maswali?
Mimi naitwa Chalila Kibuga, mwandishi wa Michuzi Blog. Kwenye hii hapa kilichotokea, labda hujatuambia mteja wako alikuwa hana uhusiano wowote na mtu ambaye anataka hilo eneo, uhusiano labda wa karibu wa nini, ambao hakueleza kuwa alikuwa na mahusiano moja mbili, au hakueleza tu nyaraka hizo ulizozipata
Wajibu wangu mimi asubuhi hii ni kuja kuthibitisha uhalali wa mteja wangu juu ya milki ya eneo hilo. Unaweza kuwa na mahusiano na mtu lakini sio mahusiano ya kibiashara ya kuuziana na kuhamishiana milki. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Lakini pengine katika hilo hilo kufafanua ni kwamba mteja wangu na mtu ambaye kwenye mitandao amekuwa akizungumza kwamba ana milki ya aina yoyote katika eneo hili, mteja wangu katika kipindi anachozungumza huyo mtu cha mwaka 2012, mteja wangu alikuwa hamfahamu kabisa huyo mtu, walikuwa bado hawajaonana licha ya kuingia kwenye makubaliano ya kuhamishiana milki.
bila kisheria.
Licha hawakuwahi kuingia katika kipindi hicho alikuwa hamfahamu. Leave alone kwamba aliingia naye kwenye hayo mahusiano, hapana, alikuwa hamfahamu. Kwa hiyo kwa mtu usiyemfahamu huwezi ukaingia naye katika makubaliano ya aina yoyote, kwa maana kwamba walikuwa hawajawahi kuonana. Kikao hiki asubuhi hii, mantiki ni ufafanuzi wa umiliki. Kufahamiana ni jambo jingine, na ninachokizungumza hapa ni kwamba tumeweza sisi kuthibitisha kupitia nyaraka kwamba jambo hili halikuwepo na ujenzi wote umefanyika na kwa mujibu wa mkataba na kampuni ya ujenzi.
Ushahidi wa vielelezo hupingwa na ushahidi wa vielelezo. Mimi nimeweza kuleta vielelezo hivi. Kama kuna vielelezo vyovyote ambavyo wewe unavyo, nilikutazamia kwamba uvionyeshe hapa ili tuangalie uzito wa hivyo vielelezo. Tunayo kanuni sisi kwenye sheria kwamba ushahidi haupaswi kuhesabiwa, unapaswa kupimwa. Evidence should not be counted, should be weighed. Kwa hiyo unachokisema, hata ukikisema kwa msisitizo kiasi gani, tunaangalia una nini mkononi. Na kwa bahati nzuri wewe mwenyewe umeyasema yote hayo uliyoyasema, lakini mwisho wa siku nilikutazamia uje na kielelezo kinachopingana na haya, hujakionyesha.